Nilikupigia simu chaji kakata, nikashikwa wazimu mjengoni sijakupata, akili kashikwa wazimu ntakulaje bata, we ni mtu muhimu nikiwa nawe najipata. Krr, krr, krr. Alo. Yo, leo ni recap, it's Wednesday, Jumatano. Leo tuko kwenye recap na Mando ya na mimi ni Pablito Escobar. Aha, El Mando nyuma ya kamera ni Samir. Of course leo tuko na mwanetu Lava Bite, Mr. Lava Bite au Lava Lava. Yo, unajua Lava Lava bwana amepindua meza. Kama tusikiaga Yanga wakienda huko wapi sijui Arabuni wanaenda kupindua meza, Simba wanapindua meza na nini, basi Lava Lava ni moja wa wasanii ambao wamepindua meza. Shout out sana kwa Love Bite Lava Lava, umefanya jambo kubwa sana la kupindua meza na watu wengi hawakutegemea kama Lava Lava unaweza ukarudi hivi. Walihisi labda Lava Lava ashapotea, Lava Lava sijui ameshafanya nini, ameshakatwa Wasafi na vitu kama. Of course hata sisi Recap na Mando tuliibua lile baada ya Lava Lava kukaa kimya kwa takriban zaidi ya miezi 8 hivi. Lava Lava alikaa kimya. Ni jambo la kushtua sana kwa msanii kama Lava Lava, alafu yuko kwenye lebo kubwa ya WCB. So tukahoji nini kipo nyuma yake kwenye sakata la Lava Lava, mbona hatumuoni akiwa na Diamond, akiwa na wasanii wenzake wa WCB? Lakini kumbe Lava Lava alikuwa anaandaa mabomu. Alikuwa na siamini kama Lava Lava na tajiri peke yake, naamini atakuwa na mabomu mengine yanakuja yako nyuma. So Lava Lava amefanya poa sana. Tumeona amekuja na Tajiri, Tajiri inafanya poa, iko trending YouTube namba 1. I think Diamond anamtoa. Na huenda ile kauli ya Diamond ya kutaka kupindua yeye kukaa namba 1 sasa anaanza kuitimiza, kwa sababu tumeona msanii namba 1 ni Lava Lava ambaye ni msanii wake, namba 2 ni yeye Diamond Platinumz kupitia nyimbo ya My Baby, halafu nyingine ile ya Shu na hisi inakuja. Shout sana kwa Lava Lava, shout sana pia kwa Diamond. Hivi ndio vitu ambavyo watu wanatakiwa, reaction ya wasanii inatakiwa kuwa hivi. Lava Lava wamefanya reaction sahihi, watu wamezungumza, wamewacha wamezungumza, ukaja kufanya ngoma ambayo kila mmoja sasa hivi ni krr, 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 alo, krr, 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 alo. Kila mmoja sasa hivi ni tajiri. Kila mmoja sasa hivi anaongea tajiri, tajiri, upokee simu, okote simu na nini. Tumeona pia Ommy Dimpoz alifanya hivi akiwa na GSM Garibu ule. Alikuwa pia na Mwana FA pembeni, tukaona kile kipande. Tajiri uokoti simu, tajiri, tajiri. You know, so ngoma nzuri lazima watu waizungumzie, hata kama sio yote, hata kionjo tu kidogo, the way watu wanavyo share kwa love, kwa nini, hiyo tayari tunasema ngoma ni, hata kama isipokuwa hit international, lakini kwa ndani hapa ni hit. Tajiri sasa hivi ni inahesabiwa kama moja ya hit ambazo zimefanya vizuri sasa hivi. Sasa hivi utacheza ngoma gani watu waisikilize? Utacheza Tajiri tu. Tajiri ndio anafanya vizuri kwa muda huu sasa hivi. Kwa hiyo shout out sana Lava Lava, na hizi ndio reaction ambazo tunataka. Hivi ndio vitu ambavyo sisi tulikuwa tunataka. Ndio vitu ambavyo tulikuwa tunataka. Wasanii wazinduke, wasanii wachangamke. Ndio hiki ambacho Lava Lava umekifanya. Shout out sana kwa Lava Lava na management yako ya WCB. Hamkusikiliza maneno ya watu, bali nyinyi mlisimama kwenye misingi yenu, mkaachia ngoma na imeenda na inafanya vizuri sasa hivi ya Tajiri. Tunaamini baada ya muda Lava Lava utaachia dude lingine. Jana nimeona kauli ya Diamond. Anamwambia Lava Lava, mbona tulizungumza bwana, hii namba 1 bwana, sisi tutakaa watu wa WCB, tutaachia na mtu ambaye tunamheshimu. Bwana niachie nikae namba 1 bwana. Unajua I love it. Yaani nimependa zile conversation za boss na msanii wake. Ndivyo inavyotakiwa love kwa wasanii. Na Diamond of course amejaribu kuwazodoa watu ambao walikuwa wanasema Lava Lava kapotea na nini, kwa sababu niliona moja ya posti Diamond anasema tumekuja kuwaonyesha na vitu kama hivyo. So Lava Lava, shout out sana, ulikuwa cool mwanangu, watu wakapata wasiwasi mashabiki zako na nini, hatukuoni ukimingwa na wasanii wenzio wa WCB na nini, watu wakasema labda kuna vitu vinaendelea viko sawa, lakini kumbe ulikuwa unaandaa mabomu ambayo moja hili hapa, bomu moja tu limekuja kuharibu hali ya hewa. Shout out sana kwa Lava Lava, tunaamini unaendeleza muziki mzuri na tunaamini linakuja dude lingine kali kabisa. Shout out sana kwa Lava Bite.